Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni siku nyingine tena na wakati mwingine tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Leo tarehe 4 bwana, au sio?
Leo tarehe 4.
Tarehe 4 leo mwezi wa 6, siku ya Alhamisi.
Siku ya Alhamisi.
Nali siku zinaenda?
Sana sana
Siku zinaenda bwana, au sio?
Yeah.
Sasa tumeweza kupata taarifa kutoka huko Kenya. Kutoka huko Kenya ambayo inamhusu Chibu Deche Budenga, Tanasha Donna Oketch na wasanii wengine kadha wa kadha. By the way tunafahamu kwamba Diamond Asiva ana ngoma yake pamoja na Wasafi ambayo inaitwa Karantini inaendelea kufanya vizuri. Vile vile Tanasha Donna Oketch naye ana ngoma yake ambayo inaitwa Sawa, na wasanii wengine kama vile Harmonize ana ngoma yake ambayo inafanya vizuri, Fall in Love, lakini vile vile ni ile One Night Stand ya mdogo wake Ya Ibra.
Ya Ibra.
So taarifa ambazo zimetufikia sasa hivi mkononi kutoka huko nchini Kenya ni taarifa ambazo zinatoka YouTube na kuhusiana na wanamuziki ambao wanasikilizwa kila siku.
Yeah.
Unajua daily, yani hii tunasema ni wanamuziki ambao wanasikilizwa kila siku ndani ya wiki. Na hii hapa hivi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2000 juzi manake, au sio?
Ya juzi. Okay.
Mpaka leo hii manake ni kwamba hawa ndo wasanii ambao wameonekana wanasikilizwa sana. By the way, wapo wasanii 20, si tu wa Tanzania, no, kuna wasanii ambao pia ni wa huko huko Kenya. Kwa hiyo msije mkasema kwamba nyie hizo taarifa zenu mnazitoa wapi bwana? Mbona taarifa zinatoka Kenya lakini hamna msanii wa Kenya? No, kuna wasanii wa Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, wapi, kila pembe ya hapa Afrika Mashariki, hata nje ya dunia, eti nje ya dunia, no, duniani kabisa huko, au sio? Wa 20 ni Mbosso ambaye kila siku aga anasikilizwa na yeye anatamba na ngoma yake ambayo inaitwa Tamba hivyo hivyo. Maanake anatamba na ngoma yake ambayo inaitwa Tamba. Wa 19 ni Otile Brown, yeye anasikilizwa na ngoma yake ya Karantini. Huyu jamani kumbe alitoa ngoma ya Karantini, Ya Otile Brown.
Yeah, alitoa na ngoma.
Wa 18 ni Harmonize. Yeye anasikilizwa na ngoma yake ya Kwangwaru. Zamani sana yeye. Featuring Diamond.
Yeah.
Ya zamani mna, sio? Wa 17 anaitwa Hasta. Anasikilizwa na ngoma yake ambayo inaitwaje? Yeye anaitwa Anuel AA au Anuel double A. Anasikilizwa na ngoma yake ambayo inaitwa Hasta. Wa 16 ni Rayvanny Vanny Boy, anasikilizwa na ngoma yake ambayo inaitwa I Love You. Nadhani ngoma ndio ile ambayo ametoa
na yule Nana.
Ametoa na Nana. Ya, hii ngoma ndio iliyoleta shida kwenye familia.
Familia yake.
Kenya wanaipenda sana hii ngoma bwana. Hongera sana kwenu. Wa 15 ni H at the Band ambaye hawa jamaa ni kikundi hiki wanasikilizwa na ngoma yao ambayo inaitwa Elshadadi. Nadhani ilikuwa ni zipita kama wiki kadhaa hivi toka wameshukuru mashabiki kwamba wameweza kufikisha 1 million. Nadhani sasa hivi itakuwa na 1 million point five au 6. Naona 14 hapa ni Ladop ambaye anasikilizwa na ngoma yake ambayo inaitwa No You ambayo amemshirikisha Simi. Wa 13 ni Sauti Sol ambaye anasikilizwa na ngoma yake ambayo inaitwa Suzana. Ngoma ya zamani sana.
Sana. Hizi ni nyimbo ambazo zinasikilizwa sana YouTube.
Zinasikilizwa sana YouTube mara kwa mara yani.
Yeah.
12 ni Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Gere. 11 ni Ibra ambaye amemshirikisha Harmonize, ngoma inaitwa One More One Night Stand. Wa 10 ni Innoss'B ambaye anasikilizwa na ngoma yake ambayo inaitwa Yope Remix. Namba 9 ni Femi One ambaye anasikilizwa na ngoma yake ambayo inaitwa Utawezana. Hii ngoma ilitwende hata hapa Bongo.
Sana, sana, sana.
Watu wengi wanaipenda sana hii ngoma. Nahisi alikuwa anamwambia mwanaume mwenye kitambi kweli anaweza.
Anaweza.
Namba 8 ni Harmonize ambayo inaitwa Fall in Love. Hii ngoma ni mpya kabisa, au sio?
Yeah.
Ya namba 6 ni Rayvanny Teamo ambaye amemshirikisha Messias Mariko. Kuna namba 5 ni Diamond Platnumz ambaye anasikilizwa na ngoma yake ambayo inaitwa Jeje. Namba 4 ni 69 Guba. Hii ngoma kumbe bado inafuatiliwa mno eti.
Inafuatiliwa sana. Sana, sana.
Namba 4, ngoma inasikilizwa kila siku.
Unajua Hata skendo ya Magix Enga kusema kwamba amefuta wimbo wake YouTube imesababisha watu wengi waanze kufuatilia, je, ni ngoma gani?
Ngoma gani hiyo?
Guba, ikajikuta yani imekuwa ni ngoma ambayo inasikilizwa sana kwa wiki nani nchini Kenya.
Huko Kenya, au sio? Wa namba 3 ni Sauti Sol.
Ambaye yeye wanasikilizwa wa jamani kikundi ambao wanasikilizwa na ngoma yao ambayo inaitwa Insecure. Namba 2 ni Tanasha Donna Oketch ambapo anasikilizwa na ngoma yake ambayo inaitwa Sawa, na namba 1 ni Diamond Platnumz ambayo inasikilizwa na ngoma yake Karantini. Unaona eh?
Yeah, sure.
Ngoma yake ambayo inaitwa Karantini. Kwa hiyo namba 1 ni Karantini kutoka kwake Diamond, namba 2 ni Tanasha Donna Oketch na namba 3 Sauti Sol. Namba 4 ni Guba, namba 5 ni Diamond. Kwa hiyo Diamond kidogo amepewa kipaumbele.
Ya, unajua kama juzi tulipokuja kuleta information kwamba kutoka Billboard iliyotoa ile jarida kwamba Diamond anasikizwa sana na watu kutoka Kenya, alafu akifuatiwa Tanzania na USA Marekani.
5 bora ameingiza ngoma mbili.
Kwa maana yake Kenya ndio watu wanaomsupport sana Diamond.
Kweli.
Kwa hiyo inabidi waheshimu sana. Kwa hiyo hata ukiangalia hata ngoma yake hapa Sibia Kantini inasikilizwa sana, ndio nyimbo ambayo unapenda inasikilizwa mara kwa mara kwa nchi. Mpaka sasa ipo number 1 on trending Kenya. Umeona? Yeah, bado ipo number 1 on trending. Kwa hiyo na alafu sisi ukiangalia imeshatembea sana, ina views kama milioni 5 sasa hivi.
Milioni 5?
Yeah, imetembea sana.
Imefikisha milioni 5 eh? Lakini vile vile unakumbuka hata kipindi kile ambapo Kanumba, marehemu Kanumba bado yupo hai, alikuwa anasema ye bwana, hata Tanzania hakuna mashabiki wake wengi kama ambavyo walivyo Kongo.
Yeah. Kama Kenya. Ya Kongo ya kweli.
Alisema kwamba Kongo anampenda sana. Ingoma hadi sasa hivi na milioni 4.9. Au sio? Ya, milioni 4, milioni 5.1.
5.1.
Milioni 5.1 iko namba 1 on trending. 5.1. Kumbe ngoma ilikuja kufumuka ikaenda sana.
Ina one week tu.
Ina one week eh?
Yeah.
Ina likes hapa 90,000 bwana. Da, see. Wengi sana.
Wengi sana.
Comment 12,000. Ngoma ni ya kidunia hii.
Ipo worldwide.
Inaonekana inapendwa sana. One week milioni 5.1 au milioni 5 na laki moja sio kichwa kitoto.
Ni watu wengi sana. Unajua baadaye unajua ilivyoanza na sasa kuja kufumuka imetofauti kabisa.
Ilianza kwa speed ya kawaida.
Yeah, sana sana ya kawaida, yani ya msanii wa kawaida sana, alafu baadaye ndio imekuja katembea sana. Ya kwa maana yake hiyo ni good news kwa mashabiki wa Diamond. Kwa Kenya wanamfuatilia sana.
Kenya wanamfuatilia mno.
Wanamfuatilia sana, ndio maana hata hii umekuja kwenye chat imetoka ni kwenye trend za YouTube ambao wanasikiza daily kwa wiki. Diamond anaingia kwenye 5 bora.
Diamond ameingia mara mbili kwenye 5 bora. Na sio tu mara mbili lakini kwenye 20 bora, maana yake jamaa ameingia mara ngapi?
Bado zile featuring kama vile
Hebu ngoja niangalie hapo.
kuna Kwangwaru, kuna Yope Remix, kuna yani ambao ameshirikishwa zingine.
Kuna Kwangwaru sio ya kwake.
Unajua sometimes hata yeye mwenyewe uwepo wa yeye anabeba ngoma.
Au sio?
Ya kwa hiyo hii ya Harmonize, Kwangwaru yumo Diamond mwenyewe, Yope yumo Diamond, Gele yumo Diamond, alafu na hiyo yenyewe nani Klantini na Jeje.
Na Jeje.
Kwa bana fresh sana na anapendwa sana Kenya ise.
Ya, anapendwa sana mchizi, au sio?
Yeah.
E bwana, wewe una maoni gani bwana kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni kuhusiana na Chibu Chibudenga Simba kutoka Mbuga Ndana? Unajua sasa hivi kidogo tuko globalized, au sio?
Sana.
Ya, sasa hivi wasanii wengi bwana wanafuatiliwa kupitia issue za mitandao, na ndio maana hata mtu anapoonekana kufuatiliwa sana kwenye mitandao maana yake huyo ndo anapewa credit kubwa ya kwamba anapendwa au inawezekana anapendwa sana.
Ya kweli.
Kwa sababu kila mmoja sasa hivi mtu anamfuatilia, ya ndo kipimo, yani tuna au hapendwi.
Ndio kipimo hicho cha kwamba wewe msanii anapendwa au hapendwi, kwa sababu ya ndio mitandao.
Ni mitandao.
Unajua zamani kipindi kidogo anatoa maalbamu zinauzika kweli, mtu anajua akasema kwamba nimeuza. Hata wenzetu kule nje kidogo wako fresh kwa sababu wenyewe wanauza nakala, akwambia nimeuza nakala milioni 1, lakini ukibongo bongo hamna. Unaona hata Diamond alitoa albamu yake ya Boy from Tandale, lakini hakuuza nakala afu akatoa kama nimeuza nakala ngapi.
Kweli kweli.
Unaona hakusema kwa sababu nahisi kama vile kama ilibuma fulani hivi, kwa sababu tu ya hizi hapa platform za digital watu wana download muziki, mtu hana hata haja ya kufanyaje
Kununua nakala na nini?
kununua nakala si yake na albamu yako si hapana. Japokuwa alimaliza kopi alizokuwa ameandaa ile kwamba zilisha zote, lakini sasa ile wewe kusema kama nimeuza nakala 200,000 300,000 hakuwahi kusema. Vanessa mwenyewe tu albamu ikawa vile vile the same. Umeona? Kwa hiyo bana issue ya albamu bana sawa kwa wasanii wa huku kwetu bado sana.
Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.